Teknolojia mpya ya kuzuia dawa za kulevya. Katika vita dhidi ya dawa za kulevya, teknolojia imeanza sasa kwa silaha muhimu kabisa kwa serikali, vyombo vya usalama na mashirika ya kimataifa. Kwa sasa hivi kuna mifumo mipya ambayo inasaidia kubaini, kufuatilia na kudhibiti usambazaji wa dawa haramu kwa haraka na kwa usahihi zaidi. Kwa mfano, kuna aina hii ya teknolojia ya kutambua dawa haraka, yani drug detection tech, the portable drug scanners, vifaa vidogo tu vya mkononi ambavyo vinatumiwa au vinatumia infrared, laser au spectroscopy kutambua dawa ndani ya dakika moja hata bila kuifungua kifurushi. Hii huwa inatumiwa zaidi kwenye viwanja vya ndege, mipakani au mashuleni. Pia kuna swab tests and mobile labs, teknolojia ambayo inatambua mabaki ya dawa za kulevya kwenye ngozi, nguo au mizigo. Hutoa majibu papo kwa hapo kupitia mobile lab trucks. Kuna ya pili ambayo ni artificial intelligence AI and big data. AI kwa ufuatiliaji wa mitandao ya kifedha inachambua miamala ya pesa isiyo ya kawaida inayohusishwa na biashara ya dawa za kulevya. Ulikuwa unajua hilo? Alafu kuna predictive analytics ambayo ni AI ambayo inatabiri maeneo hatari au njia zinazotumika kusafirisha dawa kutokana na historia ya matukio. Hii inasaidia polisi kupanga doria au msako kabla ya tukio kutokea. Umeelewa? Umeelewa? Hiyo ndiyo Tekelinalokujia ndani ya BigCityBreakfast.